Kama ulistaajabu ya Baba Gloria, ya kamati ya roho chafu hujaisikia. Leo asubuhi nimeamka nikakutana na voice note kwa simu. Kwa simu mtu amechukua namba yangu TikTok, alafu sijui alikuwa na chat na boyfriend wake, akasahau akanitumia voice note. Akaanza kuniita Maina. Tebu ngoja usikie.
Hi, sasa Maina, kũhana atĩa? Ũrĩ o kuo?
Ndĩrĩ o kuo.
Nĩ ũkomire?
Aca ndirĩ ndĩrakoma.
Kana wĩ kana ũrĩ o kambĩ?
Ndĩ kambĩ.
Kuma kwanyu nĩ njũĩ nĩ thaa 4 na ndagĩka 43, gũkũ nĩ thaa 5. Ĩrathiĩ gũkũ tũkoragwo twĩ mbere na ithaa rĩmwe. Na thaa ici niĩ ndĩ o kuo mwana witũ, we ũhana atĩa? Niĩ ndĩ o kuo, niĩ ndirĩ na ũru, ndakinyire o wega. Ĩĩ, no wĩra gũkũ. Otherwise tũgũkĩaria nĩ ũkĩnjĩra wĩkũ, ũrenda atĩa, wĩkũ, ũbangĩte atĩa thigũkũ.
Chai! Hey, kamati, nimekuwa Maina sasa. I have suffered. Nakwambia nimecheka mpaka wenzangu hapa kwa kazi wakashindwa nini. Like huyu amenijengea siku. Yaani nilikuwa nimeamka na ma stress zangu. Yaani nimecheka mpaka nikajisahau. Mazee, huyu mrembo lazima nitampigia simu nimuulize ulikuwa unaongea na Maina mgani? Surely.